Taifa. Serikali ya mkoa wa Dodoma imekamilisha maandalizi ya kufanikisha zoezi la uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani kwa mkoa huo, ambapo mpaka sasa tayari wasimamizi wa uchaguzi huo wa wilaya zote 7 wameshapokea vifaa vyote vitakavyotumika kwenye zoezi hilo tayari kwa kuvipeleka kwenye vituo vya kupigia kura. Pamoja na hilo pia wasimamizi hao wameshapokea fedha za kuendesha uchaguzi huo, huku mafunzo kwa watendaji wote watakaoshiriki katika zoezi hilo yakielekea ukingoni. Taarifa kamili na mwanahabari wetu Joyce Mwakalinga kutoka Dodoma.
Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Dodoma Luteni mstaafu Chiku Galawa, vituo vya kupigia kura vitafunguliwa kuanzia saa 1 kamili asubuhi na zoezi la kuhesabu kura litaanza saa 10 kamili jioni. Na hapa anasisitiza baadhi ya masuala yanayopaswa kuzingatiwa siku hiyo ya uchaguzi kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na wa haki.
Hairuhusiwi pia kwa mtu yeyote siku ya uchaguzi kufanya kampeni ya aina yeyote wala kuvaa sare au mavazi ya chama chochote cha siasa. Lakini vile vile, nne, hairuhusiwi kwa mtu yeyote kutoa rushwa kwa lengo la kumshawishi mtu kupiga kura au kumshawishi mtu asipige kura. Lakini sita, kila mtu aliyejiandikisha kupiga kura atunze shahada yake ya kupigia kura na asiitoe kwa mtu yeyote wala yeye kutumia shahada ya mtu mwingine, kwani ni kosa la jinai kutumia shahada ya mtu mwingine kupigia kura. Vile vile ni kosa kutumia shahada bandia.
Sambamba na hayo pia amewaagiza wamiliki wa kumbi zote za starehe kuzifunga kumbi hizo ifikapo saa 5 kamili usiku ya Oktoba 24 mwaka huu. Lengo kuu likiwa ni kuhakikisha wananchi wote wanaamka na kushiriki zoezi hilo wakiwa wenye afya na akili timamu, hatua itakayoepusha pia vurugu miongoni mwao. Nako mtaani, baadhi ya wananchi wanaelezea walivyojiandaa na uchaguzi huo.
Naomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama Jumapili, mimi na wife na wengine tunaenda kushiriki zoezi la uchaguzi. Na tukishapiga kura tayari narudi na familia yangu nyumbani kuangalia nini, nani ameshinda, nani hajashinda.
Nimejiandaa kupiga kura tamka asubuhi, naenda kwenye kupiga kura, baada hapo nasubiri matokeo.
Mkoa wa Dodoma umefanikiwa kuandikisha jumla ya wananchi 1,053,136 kuwa wapiga kura, ambayo ni sawa na asilimia 102.74 ya lengo lililokuwepo la kuandikisha wapiga kura 1,025,084. Baadhi ya wilaya za mkoa wa Dodoma ni pamoja na Bahi, Kondoa, Chemba, Chamwino, Mpwapwa, Kongwa na Dodoma mjini. Joyce Mwakalinga, Star TV.